Naam, bila shaka inapokuja katika msimu wa mvua watu wanataabika sana. Unaona kwamba watu wakati mwingine wanamwambia mtu nisaidie mwamvuli, na jamaa anamsaidia mwamvuli, wanajikinga mvua kwa pamoja. Wakati ule hawajui kwamba huyu ni wa upinzani, huyu ni wa serikalini, kwamba tusaidiane mwamvuli ili tuweze kujikinga mvua. Ukasikia kuna jumba limeweza kuporomoka hapa katikati ya mji ama sehemu tofauti tofauti, watu wanakwenda kuweza kujaribu na kuweza kutoa vile vifushi. Hawataka kujua kwamba huyu simsaidii manake ni wa upinzani, yule mwache afe manake ni wa serikalini. La hasha, wanasaidiana ili kuweza kuokoa jahazi. Ukisikia pia vile vile wakati mwingine tunakwenda kuweza kushabikia mpira, Kuna mechi sijui kuna Ulinzi inacheza na Nzoia, kuna Gor Mahia na FC Leopards, wanakwenda pale kuweza kushabikia. Huwezi kuona kwamba wanasema tukae, kwamba wale watu wa upinzani wakae huku, watu wa serikalini wakae. Wanakwenda kwa pamoja na wanashabikia mechi vizuri. Mechi ikiisha wanakwenda nyumbani kwa pamoja, kila mtu analala, anaamka, anaenda kusukuma gurudumu la maisha. Angalia barabara za kwenda viwandani, za industrial area, utakuta watu asubuhi wanachana mbuga taratibu namna hii. Mvua ni yao, jua ni lao, wanapiga gumzo. Waliobahatika kula mahindi ya wallah, wale ambao hawana kitu wanameza mate ya wallah, wanakwenda kutafuta kazi katika viwandani. Pale huwa hawajali kwamba huyu ni wa kiongozi gani, huyu ni kiongozi gani, wanatafuta riziki ili waweze kusukuma gurudumu la maisha. Tafuta kiongozi atakupa nafasi kuweza kuandaa mazingira mazuri ili maisha yako yawe mazuri. Tafuta kiongozi ambaye atakupa nguvu za kuweza kusukuma gurudumu la maisha bila kujali kwamba wewe katika uchaguzi wa mwaka 2013 ulikuwa kwa upinzani ama ulipigia kura upande wa serikali. Huyu ndio kiongozi tunayemhitaji, kiongozi ambaye atakwenda Kisumu akatoe huduma kama atakavyokwenda Mombasa akatoe huduma, atakwenda katika eneo la mkoa wa Kati akatoe huduma kama atakavyokwenda katika maeneo mwa mashariki ya Kenya akaweze kutoa huduma. Huyu ndio kiongozi bora. Tafuta kiongozi ambaye ataweza kuleta watu wenye tofauti mbili, awalete pamoja na aweze kuwa na mtazamo mmoja. Huyu ndio kiongozi. Kiongozi ambaye analeta ujamaa, anaupa ujamaa kipaumbele. Lakini hivi sasa la kustaajabisha ni kwamba unakwenda kuweza kununua curtain katika nyumba yako, unakwenda kuifunga katika mlango. Umechagua mwenyewe curtain, unakwenda kuifunga katika mlango, lakini unasema kwamba yale madoido unaamua ima yakae ndani ama yakae nje. Nakupa nafasi uweze kutafakari. Kule ndani huwa natakana ndio kule kukoshonwa ama kule nje, eh? Unaona Mkenya anakwenda kutafuta nguo za ndani, ashakumsima tusi, nataka kanchiri, anataka chupi, anataka sokisi, anasema nataka hii ya rangi nyekundu, nataka hii ya rangi nyeupe, ndio chupi anayoitaka. Nani atakayeona kama umevaa chupi nyekundu? Mbona lazima uweze kushughulika na muundo na marembo na rangi ya chupi na sidiria na sokisi, ila hali kutembea umevaa rinda lako, umevaa suruali yako, naye anajua kama nimeweza kuvaa chupi ya rangi gani. Lakini ukiambia nyeusi, akwambia sipendi chupi ya rangi nyeusi, nataka ya kijani kibichi. Ukamuoneshe nani? Unapiga roho ama unapiga roho yako pasi, lakini haifaidishi mtu. Sisi kama Wakenya kila miaka 5 tumeenda kukataa kwamba chupi hii siitaki, naitaka chupi ile, lakini kwa kujifaidisha wewe peke yako, sio kufaidisha watu wengine. Maana hata ukamnunulia ukanunua ile nyeusi, umemsaidia kuweza kupata shilingi 5 6 ili akasukume gurudumu la maisha, japo hujalazimishwa. Lakini sisi tunafanya vile vitu ambavyo vinakufaidi wewe na aliye karibu, kwamba nikinunua hii ya rangi nyekundu mke wangu atasikia raha, maanake mke wangu anapenda rangi nyekundu. Je, kama nyekundu hakuna, mke wako atakaa uchi bila chupi? Tafakari sana. Rashid Abdalla, SemiKitu.